Bajeti hii ya shilingi trilioni 62.33, shilingi trilioni 46.79 ni fedha zinazotokana na mapato yetu sisi wenyewe wa Tanzania, kodi yetu na makusanyo yetu mengine. Tunazikusanya hizi na tunazipeleka kwenye miradi yetu ya maendeleo na huduma kwa wananchi, pamoja na kutoa huduma za utawala kwa Watanzania. Na hii ni sawa na kujitegemea kwa asilimia 74.2. Tunajitegemea Watanzania kwa bajeti kwa asilimia 74.2. Hili jambo sio dogo. Ni kweli tunahitaji misaada, tunashirikiana na washirika mbalimbali wa maendeleo, lakini kama ambavyo Mheshimiwa Rais alishawahi kusema, misaada inazidi kupungua. Kwenye bajeti hii fedha za misaada ni shilingi bilioni 563.1 tu, chini ya trilioni 1. Actually ni nusu ya trilioni 1. Yaani bajeti yetu ni trilioni 62.33. Trilioni 62.33. Misaada ni shilingi bilioni 563. Ni chini ya shilingi trilioni 1 katika trilioni 62.33 za bajeti yetu ya mwaka huu. Kwa hiyo tuko vizuri. Fedha nyingine tunakopa. Ni kweli najua kuna maneno na kuna upotoshaji na kutengeneza taharuki kwingi. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi nataka nitumie lugha nyepesi sana. Ukikopa fedha zinakuwa sio za aliyekukopesha, zinakuwa za kwako kwa sababu utalipa. Huwezi ukaenda benki ukakopa ukajenga nyumba alafu nyumba ikawa ya benki wakati nyumba ni ya kwako wewe. Si unalipa, ukimaliza kulipa nyumba si unaendelea kuishi mwenyewe. Na tafsiri nyepesi ya kukopa, unakopa ili uharakishe kutekeleza jambo unalotaka kulitekeleza leo, wakati unaendelea kurudisha mkopo wako polepole pole. Ukimaliza hudaiwi, ulichokuwa unakifanya ni cha kwako, maisha yanaendelea. Fedha za mikopo ni fedha zetu kwa sababu tutalipa. Na wako watu wanataka kutupotosha sana kwenye eneo hili. Tunakopa kwa sababu tunakopesheka. Mzee Mwaikenda, nenda benki pale sasa hivi, kawaambie nataka bilioni 2, uone kama watakupa. Lazima wakwambie tuonyeshe utalipaje. Utajieleza, nitalipa kwa hivi na hivi na hivi. Watajiridhisha pasipo mashaka kama kweli una uwezo wa kulipa. Wakiona una uwezo wa kulipa wanakupa. Huna uwezo wa kulipa, mzee wangu, upewi hata 100.